Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali kuelekea hatua ya robo fainali michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Draw ya robo fainali imechezeshwa kwa upande wa kombe la shirikisho, lakini pia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambako Simba ni mwakilishi, lakini pia Yanga ni mwakilishi kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Kwa upande wa timu ya Simba wameweza kupangiwa timu ya Wydad Casablanca. Hawa ni watani wa jadi wa timu ya Raja Casablanca, hivyo Simba anarejea tena Morocco kucheza na timu ya Wydad. Tunafahamu ya kwamba Simba alipigwa nje ndani na timu ya Raja Casablanca hatua ya makundi, na tena amepangiwa timu ya Wydad, hivyo Simba anarejea tena kucheza na timu ya Wydad Casablanca kuelekea hii hatua ya robo fainali. Kama jinsi ambavyo wengi wanamchukulia Simba kama underdog kwa Wydad Casablanca, kama ulikuwa ufahamu, nimekuandalia hapa mambo machache ambayo unabidi uweze kuyafahamu kuhusiana na timu ya Wydad Casablanca kabla hatua ya robo fainali haijaanza. Na siku ya jana tumeshuhudia Casablanca Derby, Wydad wakicheza na Raja Casablanca wakiwa ugenini na walitoka sare ya goli 2-2. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba timu ya Wydad Casablanca ni mabingwa mara tatu wa michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ndiyo watetezi baada ya kuwavua timu ya Al Ahly katika msimu wa mwaka 2022 ambapo Wydad Casablanca walikuwa ni washindi, hivyo ni mabingwa watetezi wa kombe hili la mabingwa barani Afrika, lakini pia wana historia ya kuchukua kombe hili mara tatu, lakini pia wamecheza fainali za klabu bingwa barani Afrika mara tano, huku mara tatu kati ya hizo ni ndani ya miaka 6 iliyopita. Kwa hiyo ni timu ambayo ina historia nzuri, lakini pia wapo vizuri. Yaani katika fainali tano za michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mitatu kati ya hiyo wamechukua na ni ndani ya miaka 6 tu ambayo imepita. Lakini pia hii ndiyo klabu bora ya mwaka 2022 katika tuzo za CAF. Na jambo la mwisho ni mabingwa wa kihistoria wa nchini Morocco. Msimu wa mwaka 2022 Wydad Casablanca walichukua ushindi wa ligi ya Morocco wakiwa ni mabingwa. Kwa hiyo hii ni taarifa tu chache, mambo machache ambayo unapaswa yafahamu kuhusiana na Wydad Casablanca kuelekea hatua ya robo fainali, Simba akicheza na Wydad Casablanca. Je, Simba atakuwa na nafasi ya kusonga mbele hatua ya nusu fainali? Wengi wanaamini hivyo. Hata kocha wa timu ya Simba Robertinho amesema haogopi timu yoyote ile baada ya tu kupangiwa Wydad. Kwake anasema watajipanga, lakini pia sasa ni wakati mzuri kwa kocha, lakini pia benchi zima la ufundi kuifuatilia timu ya Wydad ndani na nje, kuweza kufahamu na kuweza kuyajua mapungufu yao ili waweze kuyatumia vizuri katika mchezo wa kwanza, ambapo tunafahamu ya kwamba Simba ataanza mchezo wa kwanza kucheza akiwa nyumbani na mchezo wa pili atamalizia kucheza akiwa Morocco. Kwa hiyo Simba nafasi yake pekee ya kusonga hatua ya nusu fainali ni kufanya vizuri kwa Mkapa, afunge goli nyingi, lakini pia endapo akienda Morocco ahakikishe kwamba haruhusu goli hata moja kuingia ili apate nafasi ya kusonga mbele hatua ya nusu fainali. Una nafasi ya kutochea maoni yako kwa haya, lakini pia je, unadhani Simba ana nafasi ya kusonga hatua ya nusu fainali au ndio unakuwa mwisho wake? Tuachie maoni yako, lakini ni kusiku kwa taarifa mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na stori zetu.